Rai hiyo imetolewa na afisa vijana na maendeleo la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia idadi ya watu duniani UNFPA, Bibi Amina Heri, wakati akizungumza katika maadhimisho ya mwaka mmoja ya jumuiya ya Wodei. Amesema kufanya hivyo kutaweka pamoja na kuwa na sauti moja ya kuwapatia ufumbuzi masuala yanayokwamisha juhudi zao ikiwemo ukosefu wa ajira.
Kuna haja ya kuwekeza kwa kina mama, kuna haja ya kuwekeza kwa vijana katika maendeleo na katika sekta zingine mbalimbali. Ushirikishwaji wa vijana katika maendeleo ni jambo la msingi na la kusimamia.
Akisoma risala ya jumuiya hiyo, mwenyekiti ndugu Abla Mohamed amesema licha ya mafanikio yanayopata katika mwaka mmoja, bado ukosefu wa ofisi imekuwa ni tatizo na kukwamisha maendeleo ya jumuiya hiyo.
Ni kasoro zetu ni changamoto kwetu. Miongoni mwa changamoto hizo ni kama zifuatazo: ukosefu wa ofisi na vifaa vyake. Ndugu mgeni rasmi, jumuiya yetu inakabiliwa na tatizo la ofisi pamoja na vifaa vyake, kwani mpaka sasa haina ofisi maalum ya kukutana kwa wanachama wake, na badala yake tunakutana katika sehemu zisizokuwa rasmi na kupelekea uzorotaji wa baadhi ya shughuli za kiofisi.
Wakiwapatia nasaha wanajumuiya hao, baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa na baadhi ya washiriki kutoka taasisi tofauti wamewashauri kuendelea kujitolea na kuwa wavumilivu wakati wakiendelea na jumuiya zao.
Msingi ni namna gani mtaendeleza shughuli zenu kujikomboa kiuchumi. Fedha kama fedha yenyewe peke yake kwa taaluma za kiuchumi ni mtaji wa kusaidia kuondokana na umaskini wa kuendelea, na ndio maana watu duniani wanafungua viwanda, wanafungua mashamba, wanafanya shughuli mbalimbali za kutoa huduma ili wapate riziki ya ziada.
Maadhimisho haya yaliambatana na mnada na maonyesho ya bidhaa tofauti, ambapo jumuiya ya Wodei ilianzishwa tarehe 25 mwezi wa 7 2015 na ina wanachama 25. Nikiripoti Bahati Ahmad wa ZBC.